Watahiniwa 536 sawa na asilimia 80 wamepata ufaulu wa daraja la pili credit ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Kwa mtihani wa stashahada, yani diploma ya ualimu wa sekondari, jumla ya watahiniwa 2363 sawa na asilimia 92.23 ya watahiniwa wote 2562 wenye matokeo wamefaulu. Watahiniwa 2253 sawa na asilimia 88 wamepata ufaulu wa daraja la tatu, yani pass, ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Matokeo yaliyozuiliwa. Baraza la Mitihani limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 326 wakiwemo 304 wa kidato cha sita na 12 wa mitihani ya ualimu ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya mwaka huu kwa sababu ya ugonjwa. Watarudia mtihani huo mwaka 2025 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Baraza la Mitihani limefuta matokeo yote ya watahiniwa 24 wakiwemo 22 wa kidato cha sita, 17 wa shule na watano wa kujitegemea na wawili wa mtihani wa ualimu ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 2 cha pili IJ cha sheria ya Baraza la Mitihani sura 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Baraza linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zote nchini, wakuu wa shule, wasimamizi, wasahishaji kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Aidha, baraza linawapongeza Asanteni. Kwanza niwapongeze, maswali yote ni mazuri. Nianze na swali la kwanza kuhusu aina mbalimbali za udanganyifu. Kama tulivyosema, udanganyifu huu ni wa watahiniwa na wapo ambao waliingia na simu. Tunafahamu kuingia na simu kwenye chumba cha mtihani ni kosa, lakini wapo ambao walikutwa na notes, lakini wako ambao walisaidiana kwa kupasiana booklets ndani ya chumba cha mtihani. Kwa hiyo hizi ni aina mbalimbali za udanganyifu ambazo zote zinapelekea matokeo kuwa kufutwa, kuwa nullified. Kuhusu watoro, kama mlivyoona hapa wapo ambao walisajiliwa lakini hawakuweza kufanya mtihani kwa sababu ya ugonjwa, kwa walitoa taarifa wakapewa udhuru na hivyo wataruhusiwa kurudia mtihani mwakani. Lakini wale ambao tumewataja hapa walisajiliwa lakini hawakuhudhuria kufanya mtihani, hawa sababu hawakuziwasilisha rasmi baraza. Kwa takwimu zinaonyesha kwamba walisajiliwa, lakini pamoja na kusajiliwa, lakini wakati wa mtihani hawakutokea. Sasa sababu ni nini? Baraza huwa kama ni school candidates tunafanya ufuatiliaji shuleni kujua kama ni drop out, amedrop shuleni, kama hakufanya mtihani, lakini je, shule yupo, au ni wale wa kujitegemea ambao wanajisajili kwa ajili ya mtihani lakini baadaye kwa sababu moja au nyingine. Kwa hivyo hawa sababu zao zitakuwa established kulingana na mazingira yao yalivyo. Na baraza linatoa fursa kwa mtu amesajiliwa, kama kuna dharura yoyote ikiwasilishwa kwa rasmi kwa barua, basi tunatumia kanuni hizi kuweza kuwapa fursa wakati mwingine. Kuhusu tathmini ya ufaulu ni